Dey use your future to play.
Okay.
You dey use your generation to play.
God have mercy upon us.
You dey use your next generation to play.
My God.
Haya, nipo kikazi sasa hivi. Maanake ulikuwa unaogopa sijui nguo za shule sijui nini. Miaka 30 tayari nishaitoa. Kazi kwako.
Unajua hicho sio kilichosababisha mimi nikuite hapa. Kilichosababisha nikuite ni taarifa zako, kwa sababu hapa nimepokea taarifa nyingi sana zinazokuhusu wewe, na kila nilipokuwa napita nilikuwa nikisikia wazee, vijana hadi watoto wanakuongelea wewe. Nikaona huyu mtu anayemwongelea ni nani? Ndo nikapeleleza nikaja kujua kumbe ni wewe. Sasa kwa nini unafanya yote haya?
Oh, kumbe umesikia taarifa zangu. Mimi ni wa moto, yaani nawakimbiza. Nawapuliza bala, yaani aibu ndo mnayo, muda mimi sina.
Ni sawa kwa jinsi unavyoongea na vitendo unavyovifanya, unaweza ukajiona uko sahihi, lakini unajua dada yangu, hiki ambacho nakifanya matokeo yake ni mabaya sana katika maisha yako. Na nashukuru Mungu, baada ya kufanya utafiti wangu nikagundua kumbe wewe ni mwanafunzi, na baada ya kugundua kuwa ni mwanafunzi nikaja kujua ina maana unafanya biashara zote hizi wakati wewe ni mwanafunzi. Kwa nini usifocus na shule? Achana na mambo haya ya dunia, ina maana haya bado muda wake haujafika. Usubiri mpaka pale muda wake utakapofika ndo afanye vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi nikikuangalia wewe bado mdogo, ulitakiwa uwe shule. Inakuwa kwaje?
Wewe hayo hayakuhusu. Tufanye kilichotuleta, mimi niondoke zangu.
Sio kwamba hayanihusu, na unaposema kwamba tufanye kilichotuleta, si nimeshakupa hela yako?
Ndio.
Sasa kama nimeshakulipa, it means malipo yangu niliyokulipa ndo haya. Yaani hii ndo sababu ya kukulipa wewe. Nimekulipa kwa sababu nahitaji kuongea na wewe. Nahitaji kuzungumza na wewe kutokana na jamii jinsi ilivyo na jinsi ninavyokuchukulia ni vitu viwili tofauti. Ina maana kwamba hapo kosa kwanza linaanzia kwa jamii. Kwa nini jamii inakuona unafanya mambo maovu halafu inanyamaza na inakaa kimya na inazidi kukusifia? Kwa nini? Ina maana kwamba hata jamii yenyewe naweza nikaiweka kwenye naweza nikasema kwamba na yenyewe inafanya makosa, kwa sababu ulitakiwa wewe ukae na wazazi, ulitakiwa utulie, ulitakiwa uweze kuambiwa bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili. Mambo ambayo unayafanya sio. Kwa nini unafanya yote haya?
Kusema ukweli kakaangu, mimi ni yatima tu. Kwa hiyo hii kazi nimeichagua kutokana tu sina mtu wa kuniangalia. Nipo mwenyewe, kila kitu nijihudumie, nimepanga chumba, kodi nilipe. Kwa hiyo ilinilazimu tu kufanya hii kazi.
Wewe huna wazazi?
Ndio.
Ndugu, yani ndugu wa karibu?
Yaani nina kakaangu. Yaani yeye kazi yake tu kuvuta bangi, yaani anijali kwa chochote. Yeye mwenyewe tu bangi zikimzidia na lala kwa majalalani, yaani hata hajielewi. Kwa hiyo
Na huyo kaka yako anaitwa nani?
Anaitwa Tide.
Sasa dada yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimejua nini sababu ya kufanya biashara hii. Na maana kwamba unajitegemea, umepanga, kwa yote hayo una clear wewe, unalipia wewe. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, unisikilize. Mimi lengo langu nahitaji usifanye tena biashara hii. Nahitaji ufocus na shule tu. Nahitaji usome. Nisikilize. Kitu ambacho nakihitaji ukifanye toka sasa. Nahitaji uachane na hiyo biashara. Sitaki kusikia tena unajiuza. Sitaki kusikia tena unafanya biashara nyingine tofauti na elimu tu. Nahitaji usome. Hivyo basi, mambo mengine yote mimi nitakuwa nakulipia. Kama ni kodi nitakuwa nalipa, na kama ni vyakula labda vikiisha ndani mimi nitakuwa nanunua, eza madaftari na vitu vingine vinavyohitajika mimi nitakuwa nalipia. Ila tu naomba uniahidi kuanzia leo na kuanzia sasa hiyo biashara uifanye tena.
Mimi niko tayari, haki ya Mungu vile niko tayari.
Na mimi nitahakikisha nalipia kila kitu ambacho